Asubuhi tunaambiwa huko ndani watu wameuana. Hivi hebu niambieni, kwenye mazingira hayo polisi anahusikaje? Raia, polisi wanahusikaje hapo? Kwa hiyo polisi aanze kuingia huku ndani, anasema laleni sasa, niko hapa mlangoni. Yeye yuko hapo mpaka kuna kucha. Inawezekana jamani? Jamani, inawezekana? Kwa hiyo mlinzi wa kwanza wa kila jambo ni mwananchi mwenyewe. Hata mimi mkuu wa mkoa mnaweza mkuta hapa nalindwa, nafanya nini? Lakini hawa wanakuwa nao nyumbani. Jamani, nakuwa nao nyumbani. Kama mimi nitaondoka pale kwangu na mkuu wa wilaya, tunakwenda Mbagala huko kwenda kunywa pombe. Tukisha kunywa pombe tunachukua wake za watu, halafu tunasema utatufanya nini? Watanipiga makofi huko na watanichinja. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo ulinzi wa kwanza ni wa nani? Ni wewe mwenyewe raia. Mtu unazaa mtoto, huelewa ameenda wapi kutoka asubuhi mpaka jioni. Inafika saa 2 ndio unasema hebu mtafuteni mtoto. Hivi kweli huyo mtoto alikaa kwenye tumbo lako au kwenye tumbo la jirani? Kwa sababu katika hali ya kawaida mtoto masaa 2 tu inabidi ushtuke yuko wapi. Saa 1 tu inabidi ushtuke yuko wapi. Kwa sababu kifo cha mtoto kwenye uzembe huwa kipo ndani ya dakika 5 tu. Akitumbukia kwenye maji ameshafariki. Akienda kwenye moto ameshaungua. Kwa hiyo na wenzetu wenye nia mbaya wanatumia matukio hayo hayo. Kwa vituo hivi, pamoja na kwamba ni vituo vya afya vinavyotoa huduma za afya, lakini mganga mfawidhi pamoja na wenzako wote, tumieni pia room ya kutoa elimu ya watu kuhusiana na afya zingine zinazoweza. Pia ni vizuri tukaitanua bandari yetu kwa kufanya uwekezaji mkubwa, na ambao leo watu wote mnaoishi hapa Kurasini, hata ukitaka kuuza nyumba yako leo kwa haraka, ndugu zangu, sidhani kama bei yake inaweza kufanana na eneo jingine huko pembeni, kwa sababu kilichovutia zaidi ni uwekezaji wa bandari. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo leo tukiambiwa kwamba bandari ya Dar es Salaam inafungwa, maana yake mtu anayepaswa kupiga kelele sana wa kwanza ni mwana Kurasini. Jamani, uongo kweli? Kwa hiyo kwa maelezo hayo hayo, hospitali hii imekuja kama mwendelezo wa kuweza kuwasaidia watu waliojaa kwenye eneo moja wanaofurahia huduma zilizochangamshwa kwa uwepo wa bandari. Ndio maana kituo hiki leo kiko hivi kilivyo, na tayari Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kuwekeza. Watu mbona waoga sana kufa? Si tuko hospitali hapa eh? Jamani, si tuko hospitali au Masai kapiga bomu mochwari? Kwa hiyo tukilee kituo chetu hiki ambacho Mheshimiwa Rais wetu amewekeza fedha zake, kama alivyosema Mheshimiwa Msaiki, naibu meya na diwani wa eneo letu, kwamba mara nyingi huwa tunamtaja rais. Wapo baadhi ya watu hawapendi, wao wanapenda tusikie maandamano, si vitu gani. Tunasema kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hata ndani ya nyumba yenu mnaweza mkawa mna hela nzuri tu, uongo kweli jamani? Lakini usipopata mwanamke kichwa, hiyo nyumba itafilisika. Wa baba, uongo kweli? Kwa hiyo kwa nini itafilisika? Kwa sababu mwanamipango mkuu katika nyumba ni mwanamke. Kwa nchi yetu inaweza kuwa na mahela mengi tu, lakini tukipata wafujaji, taifa letu haliwezi kujenga miundombinu. Kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa halmashauri manispaa, yupo DMO, bahati nzuri wote nyinyi nawafahamu. Mkuu wa wilaya namfahamu tangu akiwa bosi wetu, akiwa mtendaji wa Jumuiya ya Umoja Vijana Taifa, na sisi tukiwa ni wana umoja vijana hao tusio na cheo chochote. Mkurugenzi tunamfahamu, ametoka Ilala, lakini kabla alikuwa Shinyanga, kabla alikuwa Lindi Lindi huko Mtwara. Lakini pia tunamfahamu tangu yuko chuo kikuu anasoma mambo pale chuo kikuu cha ardhi.
DMO tunamfahamu Lulandala, tumefanya naye kazi Mbeya akiwa pale manispaa jiji. Kwa hiyo nikigundua watu wameharibu inakuwa bahati mbaya. Na mganga mfawidhi nimesikia hapa ametaja neno jina kama la kihehe hivi, hakujawahi kuwa na muhehe mzembe. Kwa hiyo nikisikia hapa madawa yameibiwa, na yeye aibiwe haraka ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuyalee haya.